E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada MUNALOVE pamoja na Zari Boss Lady. Tunafahamu jinsi ambavyo MUNALOVE anampenda Zari Boss Lady. Tunafahamu urafiki wao si wa kinafiki. URAFIKI wa Zari Boss Lady pamoja na MUNALOVE ni urafiki ambao ni urafiki wa faida tunasema, kwa sababu MUNALOVE kipindi cha nyuma nadhani mpaka sijui sasa hivi, lakini kipindi cha nyuma alikuwa anawavisha nguo wale watoto wa Zari Boss Lady. Manake alikuwa Zari anampa oda MUNALOVE, then MUNALOVE anachukua nguo anapeleka South Africa kwenda kuwavisha wale watoto, au wale watoto maybe wakija Tanzania basi wanaenda kwenye duka la MUNALOVE. Tunafahamu MUNALOVE ni mfanyabiashara wa nguo, so wanaenda pale wananunua nguo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni urafiki fulani hivyo wa faida. Ni urafiki fulani usiokuwa wa hasara. Unajua kuna ule urafiki ni kubwabwaja tu na kukomentiana kwenye Instagram, lakini kwenye biashara zenu hakuna anayemsupport mwenzake. Lakini kwa Zari pamoja na MUNALOVE ni tofauti. Zari anamsupport MUNALOVE kwenye biashara yake ya nguo. Tunaona hata juzi hapa pia niweza kuwaletea story Zari Boss Lady pamoja na Shilole. Urafiki wao pia si wa kinafiki. Ni watu ambao wanasapotiana kwenye biashara. Unaona bwana, ni watu ambao wanasapotiana kwenye biashara. Zari anapenda mtu ambaye anahangaika. Zari anapenda mwanamke mwenzake ahangaike ili aje afanikiwe awe kama yeye, kama Zari Boss Lady anavyojitoleaga mfano kwamba anapenda dunia nzima wanawake wote wawe kama yeye. Manake mtu ambaye tayari kashafanikiwa, ana pesa zake, ana mali, ana magari ya kifahari na nini na vitu kama hivi, anapata kitu ambacho anakitaka muda wowote ule. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa. Tunafahamu Zari Boss Lady alikuwa Bongo, au sio? So aliweza kuonana na rafiki yake huyo kipenzi MUNALOVE. Waliweza kuonana na rafiki yake kipenzi MUNALOVE, na kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa MUNALOVE akionyesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia huku nyuma shepu kama lote. Unaona bwana, nasema Mwenyezi Mungu kamjalia, msije mkasema oh, MUNALOVE bwana alifanya surgery, MUNALOVE alifanyaje, lakini MUNALOVE tunafahamu hata before ya surgery tayari alikuwa nalo hilo shepu, tayari alikuwa nalo hilo shape. Kwa hiyo ni alienda tu kupunguza nyama nyama fulani ili shape lionekane vizuri. So nadhani tuangalie hapo jamani video ambayo MUNALOVE ameweza kuiposti.
Hey, okay. Woo! Haya, haya bana. Bana. Hey, okay. Woo! Haya, haya bana. Bana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo mpaka Zari Boss Lady mwenyewe anakiri kwamba da, huyu mdada kweli kajaliwa, shepu kama lote, wowowo kama lote, ni hatari kweli kweli. Alafu hapa MUNALOVE tu akaja akaandika kwamba baada ya maokoto kwa Boss Lady, Zari's Boss Lady, boss wangu barikiwe, huna baya tajiri na shem lake na wapenda mno. Next stop akaweka emoji ya gari. Unaona bwana kwamba anasema Zari Boss Lady tayari kamwachia kitu, kamwachia chochote, maokoto. Ukisikia mtu anasema maokoto, maana yake tayari kuna pesa pale kaweza kupata kutoka sehemu fulani. Unaona bwana. So yeah, kama nilivyokwisha kuambia kwamba Zari pamoja na MUNALOVE urafiki wao ni wa faida. Urafiki wao si ule wa kukomentiana komentiana tu kwenye Instagram na nini, hakuna kazi za kufanya. So hawa wenyewe urafiki wao ni wa faida, urafiki wao ni wa kipesa zaidi, kibiashara zaidi, wanasapotiana kibiashara. Huyu akaja akasema tu kwamba I'm so jealous. I'm so jealous. Huyu hapa akaja akasema kwamba jealous of the wigo. Anasema kwamba war out. Anasema kwamba full of spams. Huyu akaja akasema kwamba I miss you sister. Akamtag MUNALOVE ndo amemwambia huyu aliyesema kwamba I am so jealous. So huyu akasema kwamba MUNALOVE akamwambia I miss you my sister. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I miss you too my love.
Huyu akaja akasema mtumishi, unatushawishi sana hapo nyuma. Mtumishi unatushawishi mno hapo nyuma. Mwingine pia akaja akasema hivi, kuna sajari ya masikio. ZARI nenda tu, kwamba ZARI nenda tu kama punda, Mungu nisamee. Kwamba kama kuna masajari ya masikio pia basi ZARI aende kwa sababu masikio yake ni kama vile ya punda. Huyu akaja akasema lala bwana, utanishukuru baadaye. Huyu akaja akasema kwamba that is mean. Huyu akaja akasema kwamba very mean and inhuman. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe muonekano wako unatisha, anza kwanza wewe kafanya hizo surgery. Kwa sababu kwamba haya mambo haya makengeza yake haya, kwamba haya mambo haya makengeza yake hakuyaona, na kuja kumwambia ZARI masikio kama punda. Kwa sababu kwamba hata mimi najiuliza jamani, surgery ya midomo na makengeza hivi hakuna? Kwa sababu wewe unamwambia ZARI na masikio kama punda wakati mwenyewe una makengeza hapo ya hatari. Kwa sababu kwamba surgery sura ngumu, shepu tu ndo inakubeba lakini huna kitu wewe. Huyu akaja akasema kwamba unaumia nini kwani sura yake imekupea uibebe, amekupea uibebe. Wanaume wa Dar es Salaam bwana. Kwa sababu kwamba wewe, mimi sio mwanaume wa Dar es Salaam, sili chips mimi. Huyu akaja akasema nani kakwambia wanaume wa Dar es Salaam wanakula chips, njoo akupe mwishedede. Huyu akaja akasema naona leo unasumbuliwa na hamu. Kwa sababu kwamba ndio mawazo yako yalipoishia, kwamba ndio mawazo yako yalipoishia, utaumia kichwa sana. Anasema kwamba kwa sababu una uwezo wa chini wa kufikiria. Okay. Kwa sababu kwamba dada una sura mbaya ila una bonge la tako. Kwa sababu kwamba ZARI Boss Lady anajua kuishi na watu bwana, no hard feeling. Mimi naipenda tabia yake cause haina unafiki. Kwa sababu kwamba ni surgery plus surgery plus surgery. Kwa sababu kwamba jamani, haya makalio feki yatatuua. Kwa sababu kwamba rafu shape yako imemzidi ya ZARI Boss Lady, wewe ulitaka kubwa kubwa sio? Akaja akasema mmekutana wote nyamshepu. Akaja akasema kwamba ya bandia lakini pambe. Akaja akasema sasa ni original hayo jamani. Anasema kwamba hata kama ni ushabiki unasifia kwenye hamuna wakati ni fake fake na kila mtu anajua. Huyu akaja akasema kwamba hapo umetumia kiasi gani kuweka hizo sponge. MUNALOVE akaja akamwambia kwamba uliza godoro Dodoma wanakujibu. Haya bwana.